Madam, si unaona hata mtoto anafanya hivi.
Mshapaka mtoto madawa ndio mnaongea?
Dawa gani?
Si mshampaka madawa?
Hakuna. Unatumia mtoto vibaya.
Dawa gani?
Hawa wameshachukua mtoto wamesha, mimi sijui venye wanamfanya. Huyu ni mtoto wangu huyu.
Welcome to Tommy El Chaji TV. This is another review. Venye mmeona hapo, it involves Geoffery Mosiria, a child and allegedly a mother. So this one is a serious matter, it's a very sensitive matter. So tutaweka jokes kando, nyinyi mnanijua, si ndio? You know me. So tutaweka jokes kando, then we review this matter seriously.
Huyu mama namjua huyu.
Yes.
Anakuanga kwa street.
Yes.
Wewe hujaitoka kwa street na mpaka kwenu walisema wamekuita.
Nitatoka.
Hii kesi yetu ya leo, a good Samaritan ameamua kuleta mtoto kwa Geoffery Mosiria. Geoffery Mosiria anapea watoto kama hawa usaidizi by kuwapeleka kwa children's home, pale watafundishwa, watalishwa na wataishi vizuri. So this good Samaritan ameleta mtoto, amemleta na allegedly the mother. So we want to listen to the beginning of the case. Tega masikio lako ndi, tuendelee.
Huyu mtoto ni wako?
Mtoto ni wangu mdogo.
Ni serious kia. Huyu mtoto Obongi, kuja baba. Sema ukweli usaidike, usidanganye.
Hey, habari Bongi? Unaitwa nani? Huh? Huh?
Ongea.
Stop?
Christopher Bongi.
Sofa.
Christopher.
Christopher. Mama ako wapi? Mama yako mzazi ako wapi? Huh? Eh? Mami ako wapi?
Enda kwa mami usimame huko.
Mami ako wapi? Ako nje? Huyu ni nani? Eh? Eh?
So basically kitu tunaona hapo, huyo Geoffery anauliza huyu mtoto, wapi mami? Now mwenye ule madam anasema ni mamake, amesimama hapo kando. Sawa? Picture this, amesimama hapo kando. Then mtoto anaulizwa wapi mami? Mtoto ana point wapi? Ana point nje. Mtoto ana point nje. First red flag. Ukweli si ukweli? Hiyo ni red flag ya kwanza. Mtoto kama huyo anajua mama yake. Huyu mtoto mkubwa kiasi fulani anajua mama yake. Kumwambia mami ndio huyu, anafaa anajua ni huyu. Ameuliza swali, wapi mami? A point huyu. Ana point nje. Tuendelee kusikia.
Hapa.
Eh, habari yako?
Kama mimi si mama yake.
Mama yako ni nani?
Tunaenda mpaka DNA, unasikia?
Ule ni mama?
Tunaenda mpaka DNA.
Huyu ni mama? Hmm? Huyu mama yako?
Basically una wonder what is going on here? Nini inaendelea hapa? Sivyo? Sema ndivyo. Ndivyo. So I want to fast forward and to the part where anaanza kutuelezea the root of this situation. Hii situation ilianza wapi? Tuendelee.
Unaona huyu mama?
Huyu mtoto nilimpatanga akiuza sweets.
Nisikie. Mosiria huwa anadhuru, anaomba.
Sorry. Ngoja.
Mosiria sikia kwanza.
Ngoja.
Eh.
Ngoja niongee. Unaona huyu mama anaishi Kiambia.
Mm.
Kuna watoto wangapi?
Mm.
Wawili.
Mm.
Wake wanaendanga shule.
Mm.
Mosiria, just imagine as a mother, huyu mtoto kazi ni kuomba chakula.
Mm. Mm.
Akishaomba na pea huyu mama. This woman cannot even feed this small baby. Sasa hii mtoto ameduru chakula, akachukua kapea
Mm. Mm.
Na utaichukua ukule, utaichukua ukule
mwanamke mwingine akule.
Mm.
Huyu mtoto kazi ni kuomba na watoto wake wawili wanaenda shule Mosiria.
sasa. Utaichukua ukule.
This
Hakuna watu.
Sorry.
anaishi Kiambia.
Sorry sir.
Quick review, huyu mama ako na watoto wawili wake wanaenda shule, wanakula. Then huyu mwenye si wake anamdhuru hali, anamfanyia kazi, anamfanyia child labor. Tumesikizana hadi hapo? Tuendelee.
Mm.
Enda leta mama yake.
Si wake Mosiria.
Mimi nimemaliza.
Mm.
Acha nikwambie kitu.
No, wacha kesi
Mm.
Si tuache kesi.
iende mbele. Endea mama ya huyu mtoto.
Mm.
Mosiria, unaona mama huyu mtoto.
Mm.
She's a drunkard, sawa, kazi ni kulewa, alioleka.
Mm. Mm.
Akaachia huyu. Nikamwambia huyu aje. Kuna center inaitwa Don Bosco iko Ngong.
Mm. Mm.
Anaweza chukua mtoto ampeleke kabla kumtumia kuduru. Huyu mtoto hadi masoja wanamjua pale mbele Naivas ukienda.
Mm.
Huyu mtoto kazi ni kuomba, mama amekaa chini na simu TikTok.
Mm. Mm.
Kazi ni kuwatch.
Hebu nitafute ukipata simu uchukue.
Umeiacha.
Mm.
Wapi?
Umeiacha. Huyu mama kazi ni kutumia mtoto kuomba Mosiria.
Sawa.
Mimi nikamwambiaje, chukua mtoto upeleke Mosiria.
Mm. Mm.
Mosiria atashindwa kusaidia mtoto. Ndio nikaomba ule mama chizi ule Suzi simu, nikamwambia huwezi kosa namba Mosiria.
Mm.
Tusaidie mtoto.
Yeye ndiye wakatumia simu yangu mimi.
Mosiria mtoto anatumika, tafadhali.
Mm.
Mpele. This child is 4 years. He's supposed to be in school.
Mm.
Huyu si mama yake, hata DNA inaweza fanywa. Mama yake alikuwa married.
Endea mama yake. Endea mama yake.
Mm.
Obongi, sema ukweli, huyu ni mamako?
Sawa. Sawa, sikatai
Huyu si mama yake
Huh?
mamaka ako married.
Mosiria.
Huyu ni mama? Hmm? Madam, si unaona hata mtoto anafanya hivi.
Mshapaka mtoto madawa.
Watu wangu, I need your opinions pale kwa comment section. I need your opinions pale kwa comment section tafadhali.
Pali tumefika, what is your opinion? Who is saying the truth, who is lying? Mimi niko 50-50. I need to listen to it deeper ndio ni come to a verdict. Sawa sawa, nyinyi ndio jury, sawa? Hii ndio kesi. Judge pale comment section. Tuendelee.
Ndio mnaongea?
Gani?
Si mshampaka madawa?
Hakuna. Unatumia mtoto vibaya.
Dawa gani?
Hawa wameshachukua mtoto wa maisha, mimi sijui venye wanamfanya. Huyu ni mtoto wangu huyu.
Mio
I think I know which side I'm leaning on. I know which side is near the truth. Huyu mama anasema ati sijui amepatia huyu mtoto madawa. That is the second red flag. Watu wangu, that is red flag number ngapi? Number 2. Tuendelee.
mtoto wa wenyewe wako shule, unatumia wa mwenyewe kuomba.
Mimi hapana.
Na unajua tukipata nini wewe utashikwa ufungwe.
Haki ya Mungu.
Sure, ukweli.
Eh?
Twende, twende kwa hata sio hivyo, hata sio hivyo.
Child labor unafanyisha mtoto kuomba kwa street hata anauza sweets.
Hata
Please comment hapo. Ukipatikana na child labor, unafanyisha mtoto kazi mtoto hafai kufanyishwa, unaenda jela miaka ngapi? Please comment hapo kama unajua.
Kama mtoto si wako usikubali ni wako, kwa sababu hii kitu itakupeleka jela.
Sasa mimi niko na swali.
Na nataka kuambia hivi. Tusidanganyane. Nitaacha shughuli zangu zote tufuatane na wewe mpaka huko, mpaka mahali mama huyu mtoto mahali anakunywa chang'aa hawa nipeleke.
Ni sawa.
Eh.
Sasa niko na swali.
Nataka tu tuambiane kama sio wako kubali, tuone vile tutasaidia huyo mtoto.
Nataka niulize swali.
Mm.
Anaweza kupeleka mali mamake hapo?
Mosiria, unaona huyu mtoto mimi akizaliwa 2020, 2021, mamake alikuwa analala hapa nje mahali Suzia analala, sawa?
Mm. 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 Mm.
Tulikuwa tunadurungi na yeye. Mamake aliendaga Kiambiu ni mlevi. Ukitaka kumuona huku labda Saturdays ni mlevi, she's a drunk, hata kuna maalama.
Mm. Mm.
Ajui.
Mm.
Lakini Kiambiu ukienda uulizie vizuri, mama huyu mtoto anajulikana Mosiria.
Mm. Mm.
Mtoto simwacha anatumika. Anachapo katikati ya watu ukienda Naivas. Asipoduru jioni kichapo.
Mm. Anachapwa asipoomba pesa.
Akikuja di mama kichapo hapo mbele ya Naivas.
Ah.
Sasa enda ni sawa.
Since wewe ni good Samaritan na umeishi na yeye bila mama yake.
Yeah, sawa. Mama tena.
Eh?
Ni wangu. Unaona?
Mm?
Ni wangu.
Bonki ni mama.
Bongi, ule ni mama. Niambie ukweli, sema yes or no.
Chenye mmefanya huyu mtoto, kumbe mnatembeaga na miti kwa huku kwa street.
Mm? Mm? Ule ni mama yako?
Kumbe mnatembeaga na miti kwa hii street.
Mm? Si mama? Mm. Unafanya?
Interrupt you kidogo. Kitu sielewi. Mtoto anaweza ulizwa huyu ni mamake, alafu akatae. Mnichanue, mniambie, sielewi venye mtoto anaulizwa huyu ni mamake na anakataa.
Yeah?
Mtoto usimwachilie.
Mm.
Chukua tu mtoto upeleke street 4 years.
Mm.
Ni huyu mtoto wa 2021. Sasa anafai kwa shule.
Mm.
Nilimwambia nipeleke Don Bosco juu kuna mtu najua huko.
Mm. Nataka tumpeleke kwa home.
Situation hapa ni tricky. Tricky sana. Hapa the only solution ni either kutafuta hiyo mother, kutafuta the mother ama kwenda kupima DNA na huyu the suspect, si ndio?
Unaona? Kama huyu anaona kweli, mimi sitapingana na yeye. Si amekuja amesema, anaona kwamba mtoto sio wangu.
Mm. Mm.
Mambo ni mawili, atafute mama yule mtoto akuje ama twende DNA.
Mm.
Hiyo tu story iko tu hivyo.
Mosiria chukua muendeni DNA.
Wachana na kuchukua mtoto.
Si ati muendeni DNA.
Mm.
Huyu mtoto si wa huyu na hapa na jina Mwenyezi Mungu.
Unajua anaapa hivyo, unajua mimi kwa hii street nimeshawajua.
Aki Mosiria mtoto anatumika very bad.
Nishawajua. Huyu mtoto nimempata akiuza switi. Si asijeipata.
Asi huyu ana walai si huyu.
Mlipata nani?
Alikuwa anauzia rafiki yake.
Najua ona alikuanga si ona huyu hajai uza sweet.
Huyu mtoto nilimpata akiuza switi. Mpaka video yake tuko na we madam.
Huyu
Huyu
Anatumia
akisiuangalie tu.
mtoto nilimpata akiuza switi
mtoto vibaya, child abuse.
Sweet naye sijai uza.
hapa nini?
Sweet naye sijai uza.
Madam.
Mama nani huyu mwingine mwenye amepewa chakula yake
So hujaimtumia kuuza switi?
Sweet naye sijai mbele ya Mwenyezi Mungu.
akule.
Kwa sababu hawa hawezi kuwa wanadanganya.
Waona wamechukua mtoto wangu.
Ilikuwa hadi tupigane.
Si hivyo, unaona hawa wamechukua mtoto wangu. Mimi nilitoka kwa nyumba nikiwa na malaria, nimemeza dawa, mimi nikalala tu pale, hata ndio inanipea.
Mtoto akaenda kuomba.
Unaona? Mtoto okay anaombaga, akaenda
Mm. Mm.
Na yeye amelala.
kuomba.
Mm.
Mimi nikiwa nimelala sikuwa nasikia poa, unasikia?
Imagine.
Mm.
Sasa mimi najaribu kutafuta.
Sasa umetoa wapi nguvu?
Si ilibidi bana nilisikia wamekuja huku hivi ndio ikabidi niamke.
Mpaka ukapona.
Mimi hata nimetoka kunywa dawa, sasa nimepona.
Mm.
Nilikunywa dawa.
Mm.
Na ile nguvu ulikuwa unataka kunipiga nayo ni gani?
Nimetoka Unajua hata masafara wenzetu wako huko nje wataongea.
Tuende. Si ulikuwa unataka kupigana na mimi.
Tuende basi. Hata wako hapa nje.
Kupigana naye ni ukweli, ndio.
Mosiria, unaona nikichukua mtoto.
Kupigana ni mamake, kupigana mtoto
Nikichukua mtoto, baba mwingine alikuwa
Sawa.
mtakataza, si ndio?
anafanya kazi parking hapa ndiye alikuwa amembaia chakula.
Hiyo ni ukweli.
Haya, sawa.
Nikamwambia hapana, acha tuende naye kwa Mosiria. Akaniambia kama unaenda naye kwa Mosiria, si ulikuwa umebaiwa chapo dondo. Nikamwambia mtu wa parking niampeleka kwa ofisi ya Mosiria na akamniachilia na huyo mtoto.
Ni sawa, tulikuwa tunataka kupigana.
Eh.
Juu wanajua huyu mtoto anateseka.
Anateseka tu ukiuliza maswali mtoto kazi ni kuomba.
Kila mtu hapo akasimama.
Huyu mtoto nimempata akiuza switi.
Si huyu, ona hata tulienda Makadara.
Mimi madam, mimi najua wae, mimi najua machampe wako town wote.
Kuna haki Mungu wani. Nipatie hiyo nini? Nipatie Biblia nibebe.
Eh?
Nipatie Biblia nibebe.
Acha hii utakufa hapa, sitaki kuzikana.
Nipatie hiyo Biblia nibebe.
Hii Mungu atakumaliza. Eh? We madam, fanya hivi. Ile kitu iko ni hii. Ukubali usikubali, nyie mkubalingi ukweli. For now, huyu mtoto tunamrescue. Ukiwa ready, angekuwa ananyonya kama huyu, ungemwacha. Ukiwa ready. Eh? Wewe uendelee kuomba hapa street. Kama wako kwa nini wanaenda shule, huyu pia wacha aende wapi?
Shule.
Shule kama wengine. Sawa? Kama mama yake ni mlevi, wacha mama yake akunywe pombe mahali anakunywa.
Na nikuulize?
Nisikize nimalize. Kwa sababu watu hawezi kuwa wajinga waniambie, na mimi kabla niwaite hapa, I also did my due diligence. I don't just call people. Eh? So ile kitu iko ni hii madam. Na kuomba sasa tupishe huyu mtoto ako kwa mikono ya serikali.
Think that's the best thing to do. Kuliko mtoto kushinda kuomba kwa street, amekaa njaa, ana exposure to vitu zenye watoto wanafaa wanakuwa na exposure to. Unajua town CBD exposure ni ya watu wazima. Ile environment ya pale, it's not child friendly. So I think that's the best thing to do. Na siwezi sema nani anasema ukweli, nani anasema uongo, but I have an insight. I have an insight on who might be saying the truth and who might be lying according to my technical, analytical processing. Unaelewa? Unaelewa, si ndio? Hata nyinyi pia mmeona tu vizuri. Geoffery Mosiria, kama unataka kuwatch the full video, enda kwa account ya Geoffery Mosiria. Ikuwe ni wapi, ikuwe ni TikTok, ikuwe ni IG, ikuwe ni Facebook, uta watch the full video. I've just shortened the video for you for the review. Nimeshika the main parts. If you want the full video, enda kwa account ya Mwesh. This is not a promotion. This is not a promotion. Si promote mtu. Sawa, I'm not promoting anybody. Your content is touchy and I want to expose it to you kama my viewers. Sema yeah. Aye, aya. Tumalizie na hebu tuangalie Geoffrey alisema nini mwisho mwisho.
Huyu mtoto vile nimeletewa hapa na vile tumefanya interrogation, wanasema mbaya na claim ni mama yake anamtumia kuomba pesa na amemtesa kwenye street na mtoto hakuli anateseka. Kisha ni mimi nimechukua hatua ya kupeleka mtoto kwa home, na ile nimeambia mama kama ana claim mtoto ni wake akuja na birth certificate ama birth notification leo hospitali alizaliwa, tufuate pale na pia DNA ifanywe. Na kama unajua mtoto na kama unajua mzazi wake, naomba utupigie simu tuweze kumrescue, na kwa sasa anapelekwa kwa home. Daddy, nitakusaidia. Utakuwa unalala kwa nyumba, utakuwa unakula kwa nyumba, sawa?
Thank you for watching the video. Subscribe for more reviews like this. To my new viewers, kindly like, share, subscribe. To my returning viewers, thank you, thank you. Oh yeah. Thank you sana to my returning viewers. This one has been a catchy review. Mmeona venye Kanairo ni kubaya. Sawa? Mtu ana claim toi na si wake. Kanairo ni kubaya. Kanairo ni kubaya. Sawa sawa watu wangu. Haya. Keep it locked in Tommy El Chaji TV. See you in the next video. Na mimi nimefanya nini? Nime left.